Rasmi ya kwamba mnyama Simba ameachana na aliyekuwa meneja wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Dimitar Pantev. Heavyweight alimpigia chapuo kweli kweli wakati po Gaborone Simba wachukue chuma kile pale. Yamekuwa ndivyo sivyo, Simba ameachana naye. Kwa hiyo ndugu yangu.
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri. Na of course taarifa ya Simba kuachana na Dimitar Pantev nimeiona.
Na.
Na pamoja na hivyo mimi niliamini, yani nilikuwa nategemea kwamba Simba wataachana naye.
Na. Ulikuwa unategemea hilo?
Yani kabisa 100%. Na nitaelezea hapa kwa nini nilikuwa naamini hivyo, lakini mimi kwa upande wangu siwezi kucomplain kwa sababu Simba kuachana na Dimitar Pantev haimaanishi kwamba haiwezi kupata kocha mwingine.
Na. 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 Yeah.
Kuna makocha wengi tu wazuri ambao wana uwezo wa kuja kuicoach Simba na Simba ikafanya vizuri.
Yeah, sure.
So kuanza kucomplain kwamba Simba, kwa sababu Simba kuacha makocha wazuri kwa sababu ya kelele za mashabiki pamoja na sometimes unakuta mbuzi wa kafara labda na nini, ni jambo ambalo labda uwe mgeni wa soka ndo utashangaa, lakini Simba ni timu ambayo inakuwa inafanya sana vitu kama hivi. Unaelewa?
Sawa sawa, yeah.
Ya, ni kawaida. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ukiniuliza binafsi, mimi nilikuwa naamini ni kocha ambaye alikuwa anapaswa kuaminiwa.
Kupewa muda.
Yani haijalishi kwamba unajua kitendo cha kuitwa manager ni kwa sababu timu, yani sio manager kama ile ya Ulaya kwamba ana comprise ukocha pamoja na managing staff. Hii ni kwa sababu katika elimu yake, coaching license yake kikanuni za CAF na TFF ilikuwa haimuwezi kumpa kipaumbele kama kocha mkuu. Lakini ni issue ambayo ilikuwa inaweza kuwa sorted. Umeelewa, na akapata hiyo. Lakini kilichofanya atimuliwe sio hiyo. Kilichofanya atimuliwe ni baada ya kupata matokeo mabaya kwenye group stage, kufungwa mara mbili.
Yeah.
Na kitu ambacho pia kimeshawahi kutokea kwa Simba chini ya Robertinho. Alipoteza mechi mbili dhidi ya Raja, akaenda akapoteza dhidi ya Horoya.
Yeah.
Lakini akaja akafanya comeback akashinda mechi mbili dhidi ya Vipers na dhidi ya Horoya aka progress.
Aka progress, yeah.
Sasa maana yangu ni nini?
Naam.
Sawa, wenye mamlaka wameamua kumtimua kocha. Sawa? Lakini tunajua wote, nafikiri ukiachana na wageni wa mpira, mtu yoyote mwenye knowledge ya mpira anaelewa kwamba kocha anachangia asilimia 20 mpaka 30 tu ya matokeo ya ndani ya uwanja. Asilimia 20 mpaka 30 kocha anachangia. Sawa? Sasa hizi asilimia zingine ni za nani? Au labda niweke asilimia kubwa zaidi za matokeo kupatikana ni kutoka kwa nani? Asilimia kubwa zaidi, nazungumzia 50 mpaka 60, ni kutoka kwa wachezaji. Quality ya wachezaji ndio inakuwa inaamua nini matokeo. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa upande wa Simba sasa. Umeona, kwa upande wa Simba, je, wamerekebisha hizi 20 to 30%? Hizi asilimia 50 mpaka 60 zipo? Yani manake kwenye matokeo yanayopatikana ndani ya uwanja kocha ana contribute tuseme kuanzia 20 mpaka 30, mbinu zake, ile jinsi anavyomanage wachezaji, anavyocoach na vitu kama hivyo, tactics na nini, yeye anachangia kwa asilimia 20 mpaka 30. Sasa asilimia kubwa zaidi ni wachezaji. Je, wachezaji wa hawa asilimia 50 mpaka 60 ambao ndo wanachangia matokeo, ambao ndo asilimia kubwa zaidi, je, wapo wa kufanya hicho kitu? Sasa tunarudi kwenye msingi wa tatizo.
Naam.
Nafikiri hata viongozi wenyewe wa Simba wanajua kwamba tatizo liko wapi. Lakini muda mwingine kuongoza jamii ya watu wa aina fulani ni rahisi sana. Na of course leo nitazungumza, nitaingia deep sana ili watu waweze kunielewa. Iko hivi, Simba naifananisha na jamii ambayo ina watu wenye mitazamo tofauti. Alafu kwa upande wa mashabiki, alafu kwa upande wa viongozi wao Naifananisha na jamii ambayo ina uchu au ina watu wenye kupenda nafasi kuliko mapenzi ya dhati ya club. Na mimi siongei hivi kwamba naropoka. Nafikiri ni juzi tu hapa mwenyekiti wa bodi Crescentius Magori alitoka kusema kuna baadhi ya viongozi wa Simba wana changamoto za afya ya akili. Unajua mimi ikanilazimu mimi kuchunguza in deep nini ambacho kimepelekea mpaka azungumze haya maneno. Nikaja nikagundua kumbe ukiachana na matatizo ya Simba kutopata matokeo kwa wanaamini ni kocha, mashabiki wengi wanaamini ni kocha ni kwa sababu hawajui, lakini kumbe kuna matatizo makubwa zaidi. Kuna upande umegawanyika, upande wa bodi ya wakurugenzi unajitegemea na upande wa wanachama huku unaongozwa chini ya Mangungu.
Unajitegemea.
Yani hakuna. Kwa hiyo kinachotokea nini? Hawa wa upande wa Mangungu, sema upande wa wanachama, na huku upande wa bodi, kila mmoja anataka aonekane yeye yuko juu. Ni kama vile nikikupa mfano wa vita ya waasi, anayeumia zaidi sio kiongozi wa juu wa serikalini, anayeumia ni mwananchi, kwa sababu muasi akija, anavokuja kwenye eneo anaua watu, alafu anachukua vijana wadogo, anaunganisha jeshi, anazidi kushambulia mjini kuelekea mjini, anatokea mashambani. Ndio kama hapa. Kwamba sasa kinachotokea nini? Kwa sababu wewe unajiona wewe mkubwa, mimi nitakachokifanya nitatumia mbinu fulani fulani timu ikose matokeo, ili mradi mimi nikufelishe wewe uonekane wewe hujui. Sasa nielewa eh? Sasa kinachotokea nini? Kuna baadhi ya viongozi wengine wapo nje, waliwahi kuwa viongozi wa Simba, wapo nje, nao wana jeshi lao ambalo lipo umo umo ndani, wanapita hivi hivi. Alafu sasa kibaya zaidi bwana Ngwale ni kwamba kuna wachezaji pale wa kiongozi huyu, huyu alikuwa mchezaji ameletwa na kiongozi huyu, sasa hivi hayupo. Kwa hiyo ni rahisi kiongozi huyo kwenda kumwambia mchezaji fulani cheza chini ya kiwango, ili mradi ionekane kwamba uongozi uliopo haufai. Sasa toka lini klabu ikaendeshwa hivi? Sasa ili mashabiki, kwa sababu mashabiki wapo nje hawaelewi. Sasa ili mashabiki wasigawanyike, na kwa sababu asilimia kubwa tayari visingizio viongozi walikuwa tayari washapata kwamba kocha ndo mashabiki wanamlalamikia. Of course ni kundi fulani la mashabiki ambalo lipo mtandaoni ambalo halielewi sana undani wa matukio na ambalo nitalizungumzia pia hilo kundi la mtandaoni ili watu leo waweze kunielewa na maanisha nini. Sasa wakasema kwamba kwa sababu mashabiki wanaamini kwamba kocha ndo hafai, tumtimue. Shanielewa eh? Tumtimue ili mradi ili zogozogo lifanyaje? Liishe. Kwa hiyo ikabidi wamtimue. Kwa hiyo viongozi walichozingatia sio kwamba kocha amefeli kwa sababu amefungwa hizi mechi mbili za makundi wala nini. Walichozingatia ni kwamba wamtimue ili kufanyaje? Kupunguza zile kelele
Mashabiki wampiga sawa sawa.
wa mashabiki. Sawa eh? Hilo ndo lilotokea. Kwa hiyo Simba imetimua asilimia 20 to 30 ya tatizo. Na of course naamini watapata kocha mwingine ambaye ni mzuri. Lakini huyo kocha anayekuja mzuri akikutana na mazingira haya pia atafeli. Kwa hiyo sasa maana ule ukweli ambao walikuwa hawataki mashabiki wajue umesogezwa mbele kidogo, kwa sababu mashabiki sasa hivi akili yao imetulia, kocha ndo alikuwa anatufelisha kaondoka, basi Simba itapata matokeo. Sawa eh? Sasa wameusogeza ule ukweli, kwa sababu akija kocha mwingine asipoperform, umeelewa, akipanga wacheze, si mashabiki wataka namba 9 acheze, sijui kiungo mkabaji acheze, si ndio? Akija kocha mwingine akapanga hivyo na timu bado ikaendelea kustruggle, inapata nafasi za wazi inakosa, ili mpanzo wa chini ya kiwango, mashabiki wataanza kujiuliza kwamba mbona tulikuwa tunasema kocha fulani kaondoka, false number 9 ndio inasababisha namba 6 hayupo, mbona bado ipo na tunashindwa kuenda mbele. Ushanielewa? Sasa hapo ndio watakapoanza sasa kujua ukweli upo. Lakini mimi nakuhakikishia kuna viongozi ngano ndani ya uongozi wa Simba ndio unapelekea haya yote. Na usiposoviwa na hawa viongozi, trust me, Simba itaendelea kustruggle, haijalishi amekuja kocha gani. Nakuambia ukweli 100% na nazungumza kitu ambacho nina uhakika nacho, nimefanyia research.
Unadhani meneja alistahili kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha Simba?
Kuendelea kusalia alistahili na kufukuzwa pia alistahili, vyote alistahili. Kuendelea amestahili vipi? Kwa sababu kimbinu yeye alikuwa hakosei sana, kwa sababu timu inafelishwa na wachezaji wanafika eneo la mpinzani wanashindwa kufunga. Kuna magoli ambayo ukienda ku review Gaborone United kwa wakiyafunga kwenye ligi yao huko Botswana, yana resemble kabisa na nafasi ambazo Simba wanakutana nazo na wanakosa, ila kule walikuwa wanafunga. Yani yana resemble vile vile, viungo wana exchange pass ndani ya box la mpinzani, unafika kwa mtu ana sehemu ya kutap in kwenye close range anakosa. Kule wenzako walikuwa wanaweka kina Tatayaone Kamanyane ambaye ndo ameweka rekodi ya kufunga 100 plus goals, amekuja kuikava hiyo rekodi chini ya kocha Dimitar Pantev. Kwa nini hapa amefeli? Lakini kwa sababu amefeli, manake ndo anawajibishwa kwa kisuhisho kwamba feli ondoka. Lakini ukiniuliza mimi, vyote amestahili, kwa sababu coaches are hired to be fired, hiyo inajulikana. Sawa? Lakini jambo la msingi ni kwamba sioni kwamba ndo wametatua msingi wa tatizo. Msingi wa tatizo ni viongozi wenyewe. Sawa eh? Na kuna hao ambao wapo ndani ya uongozi wa Simba na kuna waliowahi kupita ndani ya uongozi wa Simba, nao wana jeshi lao ambalo lipo ndani ya Simba, wanapanga mikakati ya kufelisha. Na kuna sakata pia la mwekezaji Mohamed Dewji. Kuna umo umo ndani ya Simba kuna viongozi wamegawanyika ambao hawamtaki Mohamed Dewji, wapo. Kwa hiyo wanachokifanya, wanatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba wanapata sababu ya kufanyaje, ya kumkwamisha na ili aonekane hafai. Kwa hiyo manake kila tunavyozidi kwenda mbele ndo tunavyozidi kuona kwamba mambo yanaweza akaja kuwa worse. Kwa hata huyo kocha mpya akija, manake haitokuwa nini? Mimi nakwambia kitu kimoja. Ukocha alikuwa anaenda njia sahihi sana, alikuwa anaelekea kuwa expose baadhi ya wachezaji ambao quality yao pengine haikutosha kucheza Simba, ili isitokee sababu. Mshabiki ukimsikiliza huwezi kujua tatizo liko wapi. Shabiki anaweza akaja kocha ana first 11 yake habadilishi, sawa? Kocha ana first 11 yake habadilishi, striker yupo pale, sijui mawinga, kiungo mkabaji, nani, kila siku anaanza nao. Mashabiki hao timu isipopata matokeo, huyu kocha kwanza kila siku anang'ang'ania wachezaji wale wale, kila siku fulani lazima acheze, fulani lazima acheze. Huyu kocha hafai huyu. Mbona kuna wachezaji kibao, kuna sijui nani, kuna Chasambi. Hujawahi kusikia Chasambi analalamikiwa chini ya Fadlu? Ushaona? Lakini juzi kati huyu Dimitar Pantev kamrudisha Chasambi kwenye kikosi, wanalalamika kwa nini Chasambi amekaa muda mrefu hajacheza, amewekwa. Wale wale ambao walikuwa wanalalamika Chasambi hapewi nafasi. Ukiwa na kikosi ambacho kinabadilika, wachezaji wanafanya rotation, sawa? Huyu anacheza, kesho anacheza huyu, kesho kutwa anacheza huyu. Hawa mashabiki watakuja wataanza kulalamika, huyu kocha hana first 11. Kwa nini kila mchezaji anacheza? Kila mchezaji anacheza. Kocha akiwa na first 11, huyu kocha mbovu, hafanyi rotation. Sasa utamsikiza mshabiki, si utaumia kichwa? Yeye anachotaka timu ipate matokeo. Sawa? Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu. Kwa mfano swala la false nine. False nine nimeshalielezea. Nimesikia kwamba kuna timu ambayo Afrika hii ukicheza na false nine hufanikiwi, jambo ambalo mimi binafsi siafikiani nalo. Al Ahly chini ya Pitso Mosimane imewahi kumtumia Percy Tau kama false nine ikapata matokeo. Si umeelewa? Wydad Casablanca mwaka 2018 19 wanacheza fainali ya CAF Champions League. Walikuwa hawana striker, walikuwa wanawatumia Ayub Al Husseini pamoja na Michael Babatunde ambao kiasili sio ma striker, ni viungo. Si umeelewa? Pamoja na Mamelodi Sundowns walikuwa na mastriker wazuri, Peter Shalulile pamoja na Iqraam Rayners. Lakini kuna mechi kibao tu wamecheza na nani? Lucas Ribeiro ambaye kiasili sio mshambuliaji, ni kiungo. Sasa si zimefanikiwa? Wydad imecheza fainali, Ahly ilichukua ubingwa wa Champions League, Percy Tau alibeba. Mamelodi ilicheza nusu fainali msimu uliopita. Sasa ukiniambia kwamba haikufanikiwa vipi? Ukija kwenye namba 6, labda niwaulize watu, kwa nini Ulaya inavyochambuliwa na huku ni tofauti? Ulaya PSG Ime win treble, Champions League, Coupe de France, imewini ile Ligue 1 ya Ufaransa. Hawana namba, mi namba 6 hao simjui. Katikati pale wanacheza Fabian Ruiz, Vitinha na Joao Neves. Mi sioni namba 6 hapo. Destroyer, yule destroyer ambaye ana distract yale mashambulizi, anafanya tackling, anakuwa aggressive, nani pale? Hakuna. Wote unakuta wana push forward, wote wana mabao, wote ni kama wana rotate. Kuna muda unamwona Fabian Ruiz yupo chini, Vitinha na Joao Neves wapo juu. Kuna muda Joao Neves yupo chini, Vitinha na Fabian Ruiz wapo juu. Wa midfield inakuwa seme unpredictable, jambo ambalo ni kawaida na wanashinda. Barcelona imecheza na Sergio Busquets miaka nenda rudi, wamezi expose timu za Uingereza pale mara kibao. Sergio Busquets ni namba 6 wa kusema ni destroyer, tackler nini, lakini mbona walikuwa na succeed? Kwa nini ikija kwa Dimitar Pantev ionekane jambo geni kwamba haiwezekaniki? Kwa hiyo soka la Ulaya jepesi kuliko la Afrika, sio kweli. Kwa hiyo sababu zile strong za watu ambao wanamcriticize kocha zilikuwa hazipo, na kwamba kusema anemkataa wachezaji ni jambo la kawaida. Kila kocha akija na wachezaji wake anawakataa. Hata Ulaya huko umeelewa, kina Zinedine Zidane, Pep Guardiola mwenyewe ashai kumkataa Yaya Toure, sio, umeelewa? Wapo makocha hivyo wanakataa wachezaji. Mourinho kuna wachezaji aliwakataa. Kwa hiyo sasa utaniambia ni mtu kama kweli unajua soka utasema ni jambo jipya hilo? Si jambo la kawaida, si ndio? Kwa hiyo kocha hawakumpa sababu ya yeye kujielezea. Walichokifanya wamemtundika juu kwa juu, ondoka, utajua mwenyewe. Yeye anahojiwa na chombo kimoja jana, namsikia anasema hajui kama kafukuzwa. Nafikiri unapata picha eh? Sasa hiyo ni eneo la kwanza kwa nataka nikwambie. Sawa, yes. Eneo la pili sasa. Maana leo hata utauliza maswali. Mimi leo najua cha kukwambia. Eneo la pili, mashabiki ya wanachama, sio mashabiki, wanachama wa Simba. Lakini wanachama hawa ambao wana kile kikofia cha uinfluencer. Hawa nao ni tatizo kubwa moja wapo tu ambalo linainyonya klabu vile vile. Sawa?
Kwa maana ipi?
Kwa maana kwamba juzi hapa kulitokea, si ndio? Sikuizungumzia kabisa ile. Niliangalia afu nika sasa ule mkutano mkuu mimi nilicheka sana.
Ukatulia.
Mwanachama ambaye pia ni influencer, yani manake ni mtu ambaye ana ushawishi kwenye mitandao ya kijamii. Influencer yupo kwenye mkutano, akili yake iko kwenye media. Yaani pale anaona kabisa leo ndo siku ambayo mimi nina haki ya kutoa maoni yangu kwenye rasimu mpya ya mabadiliko ya katiba, na uwezo wa kuulizwa mimi kama mwanachama mapendekezo gani na yakubali, mapendekezo gani si yakubali. Yupo kwenye nafasi hiyo kwa muda ule. Sawa eh? Kiongozi wa mkutano mkuu ambaye kikatiba ndo mwenyekiti anaamua baada ya yale mapendekezo kutolewa pasi na wanachama tuseme kuafiki au kutokuafiki, mkutano ukaisha, si ndio complain yao ilipokuwa hapo? Sasa unajiuliza swali, wewe toka umeanza kulia kwenye mitandao ya kijamii unahisi kuna kitu umebadilisha? Jibu linakuja hapana, si ndio? Yaani wewe upo kwenye nafasi ya kuweza kuamua kitu ambacho kinahitaji maamuzi, sio kulia. Unajua kuna vitu vinahitaji kulia, kuna vitu vinahitaji maamuzi. Wewe unaenda kulia kwenye chombo cha habari baada ya kuchukua maamuzi. Sasa mtu kama huyo utasema anasaidia club? Yaani wewe upo unamwona Mangungu yule, wajumbe wa bodi wapo pale, wajumbe wa upande wa wanachama wapo, wawakilishi, si, kila kitu kipo pale mbele yako. Unasubiri mambo yote yameshaisha na nini na nini na nini, kila kitu. Ya, kitu akienda kama unavyotaka. Unaenda kukimbilia kwenye chombo cha habari, sijui mkutano mbaya, sijui sisi hatujatendewa haki. Sasa wewe kiongozi gani ambaye atatishika na kukuona wewe, ambaye kashazoea kukuona by the way, kwamba atatishika na kelele zako ambazo utazipiga kwenye mtandao? Kuna vitu niwaambie hawa ndugu zangu, vya kufanya maamuzi na kuna vitu vya kulia kwenye. Kwani kwa hivyo si mikutano ingekuwa inafanywa online sasa? Si dunia imeendelea? Kwa nini mkutano lazima muonane pale? Jiulize swali. Kwenye nafasi umeshafika kwenye mkutano, viongozi wako mbele yako, unasubiri wanaondoka, unaenda tena kwenye media, akati umeshazoea kufanya hivyo. Sasa hapo kuna kiongozi ambaye atatetereka na kelele zako za kwenye media? Sasa hawa ndo hao wakitoka hapo, wakishamaliza kulia, wanajua tatizo la uongozi liko wapi, wanaenda kusema kocha hafai. Na bahati mbaya kundi kubwa la watu nyuma yao wana hivyo. Sasa hapo utawasaidia vipi? Kwa hiyo ni kundi ambalo kuna migawanyiko ambayo naona kabisa hii inachangia kufelisha club. Sawa eh? Sasa tunakuja kwenye swali la kujiuliza. Simba Sports Club kutoka 2021. Sawa eh? Nafikiri kocha wa mwisho kuipa taji ilikuwa nafikiri kama Didier Gomes Darosa fulani. Hapo wamepita makocha wengi sana hapa katikati. Hawajafanikiwa. Miaka minne, huu ni watano sasa. Tunafanya flashback miaka minne ambayo Yanga walikosa ubingwa. Si ndio? Toka 2018 mpaka 21. Yanga mwaka wao wa mwisho wanakosa ubingwa, yani wale wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga walikuwa na kauli moja kwamba kuna baadhi ya viongozi au kufanyike utaratibu wa mabadiliko ya viongozi. Sawa eh? Sisemi kwamba Simba inabidi ifanye mabadiliko ya viongozi, sisemi moja kwa moja. Lakini ninachojaribu kuwaambia watu ni kwamba Yanga wali-identify wapi panatakiwa paboreshwe. Wao wakapiga hesabu wakasema wote mashabiki wote twende na hili la Mwakalebela, sijui Mshindo Msolla na genge lake waondoke. Si ndio walikuwa wameng'ang'ania hapo? Si ndio? Wote waliamini hapa tukirekebisha vitu vitakwenda smooth, sajili zitafanyika vizuri, sijui makocha ataletwa wazuri, tutaishusha Simba kwa sababu Simba ilikuwa top kipindi kile, inafanya vizuri Afrika, inafanya vizuri ndani, inapata ina saini mikataba mikubwa na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni nearly impossible kwa Yanga kutoka mara moja pia kuwafikia Simba, si ndio? Sasa hivi imekuwa tofauti, na Simba naona inakuwa worse kwa sababu mashabiki, kila mshabiki wa Simba leo hii ukimuuliza atakutajia tukio tofauti. Yaani huyu atakwambia shida alikuwa huyu, huyu shida fulani, huyu shida huyu. Sasa hapo ina maana hakutokuwa na kauli moja, na ndio maana ndani ya hii miaka minne yote wanaowajibishwa ni makocha na fukuza fukuza ya wachezaji, hakuna kingine, si ndio? Kocha aondoke na wachezaji, hakuna kingine. Na hawa mashabiki wa kawaida wao wanaamini hilo ndo solution. Ushaona mara kwanza msimu 2021 22 imeshindwa kuwaka, 22 23 imeshindwa kuwaka, 23 24 imeshindwa kuwaka, 24 25 imeshindwa kuwaka. Wewe unang'ang'ania mbinu hiyo hiyo tu. Kocha hafai, tulete mwingine, lete wachezaji wapya, tulete wengine. Kocha hafai, tulete wengine. Wale waliokuwa mzizi wako pale, unategemea kuna changes. Yanga si wanafukuza makocha, wanaleta wapya, lakini wanapata mafanikio hivyo hivyo. Wanamtimua kocha, wanamleta ndani ya mwezi mmoja, wanacheza na Simba, wanamfunga Simba. Kocha wenu mnaomwamini yupo tu pale, anafungwa. Wanaleta makocha watatu ndani ya msimu, mwisho wa siku wanachukua ndoo. Simba wapo tu. Wao wanaamini tufukuza kocha huyu lete huyu, fukuza kocha huyu lete huyu, fukuza kocha huyu lete huyu. Wanachama ambao wanatakiwa wakapiga kelele, wao wanawaza media. Mkutano uishe, nikaongee na chombo cha habari nipige kelele, tumetendewa vibaya kwenye mkutano na nini, kwishnei. Sasa hapo utawasaidia nini? Basi acha waendelee hivyo. Unaelewa? Wewe leo mimi nimuulize mshabiki yoyote ndani ya miaka minne ambayo Simba imefeli, nani kawajibishwa? Hawajui. Hakuna. Unaelewa? Hakuna. Na hata kama ikitokea kuna mtu kapunguzwa, baada ya miaka miwili utaona karudi. Sasa hapo utamnini nani? Kwa hiyo acha mimi nafikiri fresh, acha afukuzwe, aletwe kocha mwingine naye apate muda wake, afukuzwe, waletwe rundo la wachezaji wengine wafukuzwe, walete.
Sawa sawa. Tumalize na hili hapa Heavyweight. Unadhani ni wakati sahihi kwa mnyama Simba kumwamini Suleiman Matola awe kama kocha mkuu?
Mimi msimamo wangu ni hivi, mimi kwa upande wangu sijawahi kumwaccuse Selemani Matola kwenye issue yoyote, kwa sababu sioni kama ana tatizo lolote. Mimi namuona ni mtu mwenye uchungu na klabu ya Simba, kwa sababu ameshawahi kucheza Simba, ameshawahi kucoach timu ya vijana. Ushanielewa? Na hata alivyokuwa timu pinzani huko ameshawahi kuwagongoa sana timu pinzani ya Simba. Alivyokuwa Lipuli alikuwa anawasumbua sana Yanga, alivyokuwa Polisi the same. Kwa hiyo naona ni mtu ambaye sio ni tatizo lake. Ila shida ni kwamba Matola amedumu Simba muda mrefu kidogo. Kama angewahi kupewa ukocha mkuu hata mara moja tu, kwa wastani wa Simba kudumu na makocha wakuu, asingeweza kufikisha hata misimu miwili au mitatu, wangemtimua na pengine asingepewa hata nafasi ya kubaki tena kwenye klabu. Ushanielewa? Na wanaolalamika kwamba kwa nini Selemani Matola yupo tu, ushanielewa? Wanakuja makocha, sioni sababu, kwa sababu hata hao makocha wanaokuja wanakuja na benchi la ufundi lao, kocha msaidizi, kocha wa magolikipa, kocha wa fitness. Mara nyingi wanafanya hivyo, hata Fadlu alifanya hivyo. Kwa hiyo hata wanavoondoka wanaondoka nao. Kwa hiyo wanavoondoka nao pale, lazima timu iwe chini ya mtu ambaye anaijua Simba, anaipenda Simba, wanamuamini Simba, aweze kuisimamia katika hicho kipindi. Ndio anakuja nani? Selemani Matola. Na ndio maana Simba wamehakikisha kwamba huyu ana vigezo vyote na nini na nini, in case Simba imepatia changamoto, Selemani Matola anakuwepo pale, sio uanze tena kutafuta huku, utafute kule, utafute kule. Sawa? Kwa hiyo wale makocha wengine wanaokuja wanakuja na mabenchi yao ya ufundi, wanakuja na kocha msaidizi, wanakuja sio na nani na nani na nani. Na kama Selemani Matola kweli angekuwa anawahujumu hawa makocha wengine, sawa, ili yeye apate nafasi, angekuwa kashaipata. Sasa mbona muda ni mrefu sana? Muda ni mrefu sana, na hakuna siku yoyote ambayo amewahi kuonyesha kwamba ametaka hiyo nafasi au na nini na nini. Yeye anaridhika zake tu. Timu ikimhitaji kusimama anakuwepo. Timu ikileta kocha anakuwepo, anamsaidia kwa roho safi. Lakini kocha anapokuja pia anakutana na mtu ambaye anaijua Simba, anajua lugha ya Kiswahili, anajua jinsi ya kucommunicate na wachezaji. Kuna uafadhali fulani anakutana nao. Hata kama anaweza asiwe anastahili tactically moja kwa moja, kwa sababu makocha wengine wabishi, lakini yeye anakuwa anasaidia baadhi ya vitu kwenye zile beria ndogo ndogo, ikiwemo mambo ya lugha, mazingira na vitu vya kuvifanya pamoja na zile roles za wachezaji na nini katika labda kocha aliyopita na vitu kama hivyo. Selemani Matola ndo ana stand up pale na kusaidia kwenye club. Kwa hiyo mimi sioni shida yake. Na kama mtu anaamini kwamba Selemani Matola ndo akiondoka Simba ndo Simba itarudi itakompete na vilabu vikubwa Afrika pamoja na kukompete na Yanga locally, manake huyo hajui shida ipo wapi. Si umeelewa? Simba ina shida kubwa, sio Selemani Matola. Selemani Matola ni nani? Selemani Matola yupo pale, Simba inachukua ubingwa, Selemani Matola yupo. Uongo? Sasa leo kawa tatizo. Sio kweli, si ndio? Kwa hiyo hizo ni scenarios. Nafikiri nimeeleweka. Haya.
Swali la mwisho Dula, kwa hizi notion ambazo zinaendelea, ilianza Simba imepoteza michezo miwili kwenye michuano ya Champion, lakini sasa hivi wamemtoa kocha. Unaiona nafasi ya Simba kuendelea kufanya vizuri na pengine kutinga katika hatua ya robo finali ya hii michuano pamoja na hichi ambacho kinaendelea?
Kwa upande wangu mimi napata ugumu kusema hichi kitu ambacho nataka kukisema. Lakini kuleta kocha mpya wakati timu ina matatizo makubwa zaidi, yani labda nikujibu swali lako kama hivi, tatizo la Simba linalopelekea wasipate matokeo kipindi hiki halijaondoka, lipo kama kawa, limetulia na kunje na nne limekunja. Yani hilo sio tatizo la msingi. Yani tatizo la msingi lipo, limekunja nne, lipo. Unaelewa? Na the more anavyotengeneza sababu za nje, na ndo the more lile tatizo linavyozidi kujitawala, kwa sababu linaonekana kwamba halijajulikana. Kwa hiyo sasa nafikiri ushapata picha. Kama tatizo bado lipo, sasa utasema timu itarudi vile wakati tatizo bado lipo. Tatizo ni nimelitaja, ni mgongano wa viongozi ndani ya Simba. Umeelewa?
Kuna baadhi ya viongozi walikuwepo Simba wanataka kurudi Simba, kwa hiyo wanataka kuonekana wao wa muhimu. Kuna wachezaji pale, huyu mchezaji huyu wa kiongozi huyu mchezaji, yani hakuna unity kabisa kwenye Simba. Huyu analependekeza mchezaji huyu. Sawa. Mwezi Januari unakuja huu hapa, kocha si ataletwa before Champions League, mtakuja kuona.
Shukrani sana.
Nashukuru.